Global Exclusive.
Kwenye upande wa national team sasa hivi, nakumbuka kabla ya kuachana na timu ya taifa, moja ya jambo ambalo lilikuondoa au uliamua kukaa pembeni ni baada, na mimi nasema ni utaratibu mbovu kutumika juu ya swala la unaoza. Wakati anateuliwa Mbwana Samatta kuchukua nafasi yako unaoza, utaratibu naamini haukuwa mzuri, ambao ulipelekea wewe kuwa na kinyongo, kwa sababu mchezaji kashinda sawa, lakini kuna kitu kitakiwa kifanyike. Walitangaza tu redioni na wewe baada ya pale ndio ukaachana kabisa na timu ya taifa. Ilikuwa kwa nini uliamua kuchukua vile uamuzi?
Mimi nadhani si ile ni jambo ambalo kwamba tumemiss communication baina ya mimi na coach. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeumia na kipindi kile Samatta yuko on fire. Na duniani mtu ambaye yuko on fire ana haki ya kupewa. Sasa kitu kilichokwenda wrong kwamba hakunipigia hata simu Mkwasa. Mimi nimesikia tu kwenye TV. Baada hapo nikachukua simu yangu nikampigia Mkwasa. Coach vipi? Tutakuja kuongea. Nikaona hapa sasa. Ina maana we nite. Bana kuna kaza kaza, nitakwambia sawa ni vizuri, lakini hakuna kitu kizuri kama mawasiliano. Japo utoe taarifa tu bana kuna kaza kaza kaza. Na ndio maana ina maana mimi sina thamani ambayo kabla. Ndio maana Samatta ananiheshimu mpaka leo. Kwamba sina kinyongo na kama unakumbuka Klaus alinioja namba na kocha ninompenda ni Mkwasa. Sina kinyongo bali tu hizi taarifa zimekuja tofauti. Nakumbuka kwamba Mkwasa aliniita tena timu ya taifa, nikakataa kwenda. Mechi na Misri tulofungwa hapa, mimi nimekataa. Nimesema mimi ni, unajua sasa Zanzibar tukisema kitu inakuwa ni hapo hapo. Urudi tena hivi, unakuwa una msimamo. Nikamwambia mimi natosha. Ila timu ya taifa naipenda. Sasa ndio maana nimefika tumemiss my communication. Ina maana angeniita tungekaa bana coach, unaonaje kama mimi nikicheza mechi moja ikimaliza afu namkabidhi? Simple, ndio wenzetu wanavyofanya. Lakini tu nikaona basi mwisho wa mchezo Mkwasa nikakutana naye Yanga. Mkwasa katibu, mimi captain wake. Umeona? Je, mimi ningemsema vibaya? Sikumsema vibaya, bali tu nilikuwa naambia kwamba kocha wangu hapa alikosea. Ila tu angenipa taarifa basi ningemaliza. Sio kama kusema labda kuvuliwa nahodha ni mimi, hapana. Nahodha anavuliwa na mtu yoyote. Umeona Shaka kavuliwa kapewa Aubameyang. Kwa sababu ya nini? Utovu wa nidhamu. Narudia tena discipline. Huna discipline nzuri iwe ndani iwe nje. Lazima kama nahodha uwe mfano wa watu. Mtu kama Samatta anastahili. Sasa hivi alhamdulillah tukifika kambini ukimwambia kitu kweli meneja fanya hivi ananiheshimu sana. Mimi aniti meneja, anita captain. Umeona? Yaani kama heshima fulani ananiongeza. Lakini nadhani kila kitu kimeamsha mchezo tena ndio tumemaliza, ila msimamo ulibaki pale, ila tumekosa communication baina mimi na Mkwasa.
Ila unachokizungumza ni sawa, lakini kwamba nje sasa watu walipokea tofauti, kwa sababu uliitwa timu ya taifa ukaonekana umegoma, kwa sababu bwana Cannavaro bwana anamchukia Samatta kwa sababu kapewa unaoza.
Samatta naongea naye sana, ila tu mimi nimesema basi, unajua watu wasikutambue, hata kwenye familia yako uwe na msimamo. Bana mke wangu hichi sitaki. Sasa nishasema jamani nirudi tena, ina maana watu watakuwa tena hawakuelewi, ila mimi imetosha, imetosha. Nimecheza mechi nyingi na nimefunga mechi nyingi. Nadhani imefika time ilikuwa inatosha. Mwisho wa mchezo tena sio kapigwa chenga tu. Yeye sasa tena mtihani unaosha kupigwa chenga unakuta kama Kevin kama Kevin na Ngasa fiti.
Unatambaa.
Ngasa on fire Kevin, si umeona vile. Sasa vitu kama hivyo nadhani nikaona tu hapa inatosha basi pumzike.
Umekuwa mchezaji ambaye umecheza mechi nyingi za national team za kimataifa, umekutana na kina Drogba, umekabana na kina wachezaji wa Brazil kipindi kile walikuja kina Kaka, umekuja umecheza nao hapa. Pia umekutana na mtu kama Etoo. Kati ya hao wote ambao ulikutana nao, yupi ambaye aliona kazi yako ilikuwa ngumu kweli kweli uwanjani?
Hawa wawili Etoo na Drogba. Nadhani fasi namtaja Etoo kwa sababu ni mtu ambaye mechi ya hapa sikumpa nafasi. Hata kule kwao Yaounde tulipambana sana, nilimtembea naye sana. Mistake tu ndogo ndogo za zetu tulizozifanya, lakini mwisho wa mchezo yeye mwenyewe alijua kama sisi wana. Alafu baada hapo Drogba ile tulicheza nao hapa friendly game nilipambana. Na kitu kimoja naweza kusema bwana, nakumbuka mpaka aliniambia wewe una support Chelsea.
Nikamwambia mimi sasa mimi Barcelona. Okay. Anakuzungumzisha kama anakutoa mchezoni, lakini nikamwambia hapa mimi do or die, hapa ndo maneno ya Maximo. Maximo ndo maneno yake, do or die. Yaani kufa au kupona. Basi ndo limeweka, lakini mwisho mchezo katufunga, lakini kafunga kwa mazingira magumu. Lakini ndio hivyo, kipa ndo alikuwa huyu goalkeeping coach wa Simba Mwarami. Lakini ndo mpira, ila nimefanya kazi yangu imeonekana, na Abdul Halim alipiga sana mechi ile. Lakini mwisho wa mchezo ametufunga moja, lakini Etoo alinipa sana challenge. Etoo kanipa sana challenge mwisho wa mchezo. Nikafurahi, alikuja. Mimi nilikuwa nimelia, alafu nilikuwa nafikiria mengi kwamba tumekosa hela na timu ya taifa, kwa sababu ukiwa hujashinda huwezi kupata hela. Ndio ile nafikiria kwamba tumekosa hela. Nalia kwa sababu nimekosa hela. Baadaye kaja ananipa mkono, yeye mwenyewe anabana, naomba kubadilisha jezi. Nafikiria jezi nitabadilisha vipi wakati Tanzania tuna jezi moja. Nikibadilisha hapa nitaambiwa nilipe. Na mtu kama Etoo anakuambia bana naomba nibadilishe jezi na wewe. Du! Hapo hapo nikavua, nikampa, nikachukua. Hajafika hata hoteli naambiwa jezi nirejeshe. Wengine sema sisi jezi haturudishi mpaka Cannavaro arudishe. Nakumbuka alikuwepo Ulimboka, Ahmed Mafta, alikuwepo kina Jackson Jerry Tegete, wao wengine wamebadilishana. Sema ndio hivyo, nikakatwa pesa bwana.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Katwa kama 70,000 hivi. Nilikatwa. Katwa. Lakini sijajali kwa sababu jezi ninayo mpaka leo ndani. Nadhani nitakuonesha muione. Ipo kumbukumbu tosha kabisa.
Tumalizie mwishoni kwenye majukumu yako mapya. Sasa hivi wewe ni meneja wa national team na unapata nafasi kubwa sana na unajifunza vitu vingi kutoka kwa mwalimu. Lakini kipi labda kikubwa ambacho unakiona kwenye timu yetu ya taifa na wewe kipi ambacho unatamani siku moja kukifanya kama Cannavaro?
Kwanza kusema ukweli mapenzi. Benchi la ufundi wanapendana sana. Yaani kuanzia kocha mkuu, wasaidizi, pamoja na wao wote madaktari, pamoja na staff yote tunapendana sana. Yaani ukikosa kidogo mtu naikala sawa. Yaani ni tunaishi kwa upendo sana mpaka ukijumlisha na wachezaji kwa ujumla. Ni tuna, yani mwalimu ametujenga sana sana. Ndio maana kwamba ni mtu ambaye hata ukimpa ushauri anakubali. Kocha hili tusifanye, tufanye hivi anakubali. Ukienda huko Juma Mgunda, ukienda huko Matola, yani safi kabisa. Yani hakuna mtu ambaye ana matatizo. Yani watu wanapendana kupita kiasi. Ndio maana timu inafanya vizuri. Yani kwanza lazima mjenge upendo baina ya sisi kwa sisi, alafu sisi na wachezaji. Ndio tutafika mbali. Na wachezaji tunakaa watu twendeni hivi, twendeni hivi, jamaa hivi na hivi. Jamani, mwalimu anatoa darasa. Na nakumbuka kuna ile mechi moja ya Sudani away. Tushafungwa moja. Mwalimu kaongea ndani mpaka wachezaji wenyewe wanasema bwana tukapambane, tunaweza. Tunaweza. Watu wameingia kipindi cha pili wamebadilika. Kapigwa mtu mbili analia mawe pale. Watu wametoka hewa wanaanza kutupiga. Kwa sababu gani? Maneno. Kwa jenga wachezaji saikolojia Tanzania wanaweza. Mwalimu ametujenga sana kusema ukweli. Ndio maana Mungu amjalie heri benchi la ufundi pamoja na mwalimu wetu. Ni watu ambao wako vizuri kusema ukweli. Na tuna imani tunaweza tukafanya maajabu inshallah.
Kupitia timu ya taifa kama meneja, unadhani kipi ambacho unaweza ukakifanya kwa kizazi kijacho?
Ndio hiyo kuwajenga saikolojia kwamba wajue mpira una mwisho, alafu and then kwamba wakitoka hapo waendelee kusoma kama kuwa walimu au kusoma masuala ya management ili waweze kufika yale malengo ambayo mtu alijiwekea, sio? Kwa sababu kama sisi wachezaji wa mpira kusema utoke kwenye mpira inakuwa ngumu. Sasa ukitoka kozi uende usome, alhamdulillah, ufike pate hata leseni na uwe mwalimu. Lakini kama umetaka kusoma mambo mengine itakuwa vizuri zaidi. Lakini kusema ukweli kwamba na hapa tu ushauri kwamba wakitoka kwenye mpira wawe na malengo labda ya kusomea ukocha ili waweze kuajiri, manake ni ajira, uweze kufika yale malengo ambayo ulijiwekea.
Wewe umefikia mpaka kwenye stage gani kwenye ukocha? Unawashauri wenzao wasome? Sasa hivi wewe ni meneja, una muda mwingi wa kuweza kusoma na kuna kozi nyingi zinakuja. Umesoma mpaka sasa hivi, hauna mipango gani kwenye kusomea masuala ya ukocha?
Mimi nina target ya kusafiri nikasomee nje inshallah, mambo yangu yakiwa mazuri. Kuna mtu namsubiria, akishakuwa vizuri inshallah, nadhani mtasikia tu nimeenda hizi club kubwa moja Ndio nitaenda kusomea. Siwezi kuitaja hapa kwa sababu bado mipango, ila nipo kwenye mipango. Hiyo klabu ipo Ujerumani. Klabu kubwa tu tena ligi ya Bundesliga. Nadhani huyo mtu namsubiria, na sasa hivi nimeweza kutengeneza profile za kwangu ili pate mtu anisaidie, anijengee vizuri, ili nisitume, nisubirie huo mwaliko kwenda kusoma. Lakini hiyo ndio target yangu, lazima nikasome nje.
Baada ya kusoma, target ni kusoma. Unasoma unakuja kufungia vyeti kabatini, una mpango labda kutafuta sehemu, kuwa na akademi yako, au labda una kipi ambacho utakifanya kupitia elimu ambayo utaenda kuichukua huko?
Kama nitapata nafasi nitaanzia huko huko hata academy. Baada ya hapo tutaangalia mazingira mengine, lakini ukiwa na vyeti huwezi kuvitia kwenye kabati. Timu zipo, afu na sisi tumefundishwa na walimu wengi, sasa ina maana tutakuwa na vitu vingi sana nadhani vya kuwasaidia vijana. Lakini kwa hapo kwanza acha tujaribu kwanza, tuendelee na masuala yetu ya manager huku tukiwa tunasubiria hiyo target yetu ambayo tuliwekea ili tuweze kufika yale malengo ambayo tulijiwekea.
Kwa uzoefu wako, nini kinapelekea makocha wengi wa Kitanzania kushindwa kwenda nje kufundisha, wanang'ang'ania tu kubaki ndani, alafu tunapokea makocha wengi kutoka nje?
Labda siwezi kujua, labda mtu ndo alivyojiwekea hulka zetu. Hamna kocha sita kwenda kufundisha nje, nadhani labda bado mtu hajapata channel. Ila mimi nao makocha wengi ambao wanataka kuja kufanya kazi hapa, wengi sana wa Rwanda. Nikikuonyesha message zangu wanataka bana Cannavaro tusaidie twende huku na huku, lakini nikamwambia sawa, inshallah Mungu akileta heri naweza nikapeleka jina lako. Wapo wazuri sana, wapo.
Kwa nini sisi tunashindwa sasa kutoka hata makocha wao kwenda kwenye vile hata timu ndogo hata hizi Afrika Mashariki, Uganda, Kenya?
Ndio nasema kwamba hulka labda nafasi hazijatokea, lakini makocha wetu sio wazuri tu, wazuri sana. Makocha wa Tanzania wanajua mpira na na imani nao kweli kweli, wanajua. Kwa mfano leo tusende mbali, twende kwa timu kama Coast, umeona inaposhinda mfululizo. Usende mbali timu kama Ndanda, usiende mbali timu kama Polisi, wanashinda. Yaani ni kusema kweli makocha tunao wazuri tu na wanajua mpira, ila tu nadhani channel hazijafika za kutoka. Ila wanaweza kuwa makocha kizungu anakuja hapa, kwa mfano mtu kama Kondich. Kondich katika kocha ambaye alikuja mbabaishaji yule. Here hata kufundisha hajui. Nakwambia ukweli, sitaji, ndio naongea ukweli, lakini sasa ndio kwa sababu mzungu. Ila makocha Kiswahili wapo wazuri kweli kweli, mimi nakwambia. Ni hivyo tu.
Yanga, Simba. Umecheza Yanga kwa muda mrefu. Una damu ya Yanga wewe, japo ni nyekundu lakini wewe ni Yanga, najua Yanga lialia kabisa. Wakati uko fire kwenye mpira unacheza uko Yanga, haikuwahi kutokea Simba na Yanga au kuvutana juu yako wewe?
Kuna mwaka fulani wa Simba namuuza Samatta kwenda TP Mazembe. Ndio mimi nilikuwa nijiunge na Simba. Na nilikuwa nijiunge Simba miaka miwili. Nilikuwa mimi na Kaburu pamoja na meneja wao yule. Tushakaa, pesa ziko hapo. Lakini kama dola 25,000. Yaani nasema ukweli, dola 25,000. Lakini baada ya hapo nikamwambia Kaburu, subiri kwanza. Hawa watu wangu wawili wakikubali mimi na saini hapo. Nikampigia simu baba yangu mzazi. Faza vipi sasa bana, mimi nataka kusajili Simba huko pesa shaeka. Faza akaniambia sajili, hiyo timu ndio timu yangu mimi. Du. Dinga, hiyo timu ndio timu yangu. Wewe chukua tu hela sajili, njoo Zanzibar. Sawa. Kaburu kafurahi, nikamwambia Kaburu bado mama sasa. Subiri nimpigie mama. Nikavuta simu kupigia mama, akasema kama mmekuzaa nimekuweka tumboni miezi 9. Ukisajili hiyo timu siko radhi naye. Nikamwambia Kaburu inatosha. Ninatoka nje Sefu Magari huyo. Kanitia nikaenda kusajili Yanga. Yaani vitu kama hivyo unajua sasa mimi napenda sana ni washirikishe wazazi ili mradi na ukija upata hata matatizo wao wanaelewa. Ndio hilo ndio kosa ambayo ndio nikashindwa kusajili Simba.
Hivi unadhani Yanga walikuwa sahihi kumwacha Amissi Tambwe na tabu wanaopata sasa hivi kwenye eneo la umaliziaji kufunga?
Kwa mastrika waliokuwepo Yanga sasa hivi Tambwe anaweza zaidi. Mimi sisemi mnafiki. Kwa mastrika waliokuwepo Yanga, Tambwe anafunga. Mimi nakwambia Tambwe ni mchezaji sawa, japokuwa injuries, lakini kwa hizi nafasi wanazozipata Tambwe anafunga kabisa kabisa. Kwangu mimi Tambwe ni striker ambaye chaguo la kwanza kwa strikers zilizokuwepo.
Sio mnafiki. Katika hizi striker zokuwepo si Molinga.
Molinga na hiki
Tambwe basi mimi nampa nafasi ya kwanza. Tambwe striker bwana. Striker ambaye anajua kutia goli. Huyo ndo striker. Kwani striker kazi yake nini?
kufunga.
Basi watu wajui labda wewe utoke huko upige chenga. Striker kutia kwenye nyavu. Kagere yule pale. Ana lolote lakini anaingiza. Striker kazi yake kufunga. Sio upige chenga ufanye nini? Wewe tia pale nyavuni. Kama John Raphael Bocco wanafunga. Ndo striker. Lakini unaambie tu striker upige chenga alafu ufunge, kwangu mimi that no nonsense. Utie nyavuni kama Jackson Jerry Tegete vile. Wewe tingiza tu, ingiza tu moja. Ndio vitu kama hivyo.
Kagere kakukuta ushamaliza umeondoka. Hivi angekuwepo wakati wako angekuwa anapata nafasi ya kuifunga Yanga mbele yako.
Tusizungumze vitu ambavyo vishapita hivyo, ila ndio hivyo. Tungepambana. Ila na respect, sio? Ila tungepambana.
Hamdani, umemaliza.
Tumemaliza.
Una swali?
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.